Enzi za utawala wa Said Majid Said aliishi mtu mmoja mjini Unguja. Hakuwa na kazi ya maana. Wenzake walijihusisha na biashara na kilimo, lakini yeye hakupenda kazi. Akaamua kuondoka mjini na kwenda mashambani akijifanya mwalimu wa dini, ingawa hajui hata kusoma.
Karibu sana.
Karibu sana mwalimu wetu.
Asanteni. Nimekuja kuwafundisha dini na kuwasalisha. Allah Akbar. Wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao.
Wahadimu wakimbia msikitini haraka haraka. Wahadimu wakadhani ni maneno ya Kiarabu, wakajaa msikitini.
Wajinga ndio waliwao. Allah Akbar. Wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao.
Amin. Amin. Amin.
Huyu mtu ni tapeli.
Wajinga ndio waliwao. Allah Akbar. Wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao.
Huyu mtu ni tapeli. Namjua huyu, hajui lolote.
Mwalimu, usinibaini. Nikishapata sita, tatu zako, tatu zangu. Wajinga ndio waliwao.
Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Mwalimu, usinibaini. Nikishapata nane, nne zako, nne zangu. Wajinga ndio waliwao.
Ehe, hii sala mpya ni tamu sana. Hatujawahi kusikia maneno mazuri namna hii.
Nimekubali, hii biashara tutashirikiana. Allah Akbar! Wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao. Allah Akbar! Wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao.
Na hivyo ndivyo walivyowadanganya watu kwa muda mrefu, wakila mali na kuondoka na pesa nyingi.
Wajinga ndio waliwao. Allah Akbar. Wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao.